Mashabiki zangu nawapenda. Asanteni sana sana sana. Yaani mimi bila nyinyi nisingepata ile nini tuzo. Ile tuzo nimeipata ni kwa ajili yenu nyinyi mashabiki zangu. Yaani nina deni kubwa. Ndio mmenifanya nizidi kucharuka. Nitacharuka zaidi lakini kwa burudani zaidi. Asanteni sana. Msichoke, nawapenda na nina imani mnanipenda sana. Nyinyi ndio mnaonipandisha. Asanteni.
Unapita mtandaoni huko una trend sana hasa TikTok, sauti zako zinakuwa zikijirudia, watu wanafanya challenge tofauti tofauti, kama ile ni kwamba kuna ile kama kula la leki, yaani maneno unafuatilia TikTok eh?
Nafuatilia sana. Sana.
Zile zipo kwenye script ama ni wewe maneno yako yanatoka bana?
Kazi zote ninazocheza script. Wanaandika script, ila mimi nina toni ya utamshi, matamshi yangu. Nafikiri ndio inakuwa kinogesho. Lakini inawezekana zile toni akipewa mtu mwingine zisionekane. Kwani si wote tuko, kila mtu kapewa. Lakini the way sio ni sauti yangu ninavyoifikisha labda ndo iko hivyo, lakini asilimia kubwa ni uandishi wao. Mimi naweka tu vyangu vidogo sana.
Yo, as I told you kwamba Bi Star kwa sasa anapatikana kwenye series mbili, Jua Kali kama Mama Semeni, lakini huku kwenye Kombolela anajulikana kama Siwa. Anaweza vipi kumanage kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, na ukizingatia ni kazi ambazo zinafanya vizuri sana? Jua Kali inafanya vizuri, lakini pia series ya Kombolela inafanya vizuri. Na ni vipi anaweza kujitofautisha kwenye hizi series mbili, Kombolela pamoja na Jua Kali?
Ukali wa Kombolela na ukali wa Jua Kali ni vitu viwili tofauti. Ukali wa Kombolela siku zote sikui. Mimi ni mtoto tu. Siku zote sikui. Unajua watu wanafananisha, lakini story mbili tofauti. Mimi sikui, najidekeza tu, yani ni mtu ambaye sina vision. Lakini kule kwa Jua Kali, kule kwa Semeni Uswahilini, kule ni mama ambaye nahisi mwanangu amepata mwanamume ambaye ana uwezo sana, wakati hawana uwezo. Kwa hiyo najivunia yule mtoto wangu, yani mimi ni mama, yani cheo changu, yani mtu hata nikikosea, yani sema uone kazi. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Alafu amenitoa kule, amenipeleka kule. Kule sio kama amenipeleka kwa sababu kule ukali ulikuwa umefanya hivi. Kanipeleka kule, kule ni kwa watu, nimekwenda kwa kazi maalum. Kwa hiyo lazima unyenyekee. Kule ukiambiwa Patrick au Regina, akitokea mtu huyo mama mlomweka humo analewa, watakataa. Huyo mama anachamba, huyo mkorofi, watakataa. Hawajawahi kuniona. Mule ndani ni mtu mmoja tu anajua mimi ni mkorofi, ambaye ni Rebecca, wifi wa Regina. Kwa sababu yule ndo namfokeaga, anajua rangi yangu. Ila rangi ya ulevi hajawahi kuiona. Kwa hiyo umeona mtunze jinsi alivyoficha. Ameniweka na tabia yangu halisi, lakini mule nimeenda na rangi nyingine kwa kazi maalum.
Tukija kwenye maisha halisi, tunatamani kufahamu Bi Star ni mtu wa aina gani, kwa sababu kwenye hizi series mbili ambazo anaigiza, character yake, the way ambavyo watu wanamchukulia mashabiki na watu ambao wanafuatilia hizi series, wanamwona ni kama vile mama fulani mkorofi, mtata mtata na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwenye maisha yake halisi Bi Star ni mtu wa aina gani?
Nikizungumzia kikawaida ni Shamila, jina ambalo amenipa babangu na mamangu. Siwezi ule ukorofi. Siuwezi.
Ule ni wa kuigiza jamani.
Ni wa kuigiza, na ndio maana unaona naweza kubadilika, kubadilisha ile ze character. Siwezi. Si mpole na sio mkali. Ni mimi ni saizi ya kati, ni mcheshi tu. Napenda kutaniana, napenda, lakini nikiona mtu huyu labda hapendi utani, naishi na wewe na unavyokuona na kusoma. Uko mkimya, basi mimi utaniita mkimya. Unapenda kuchekesha, nitasupport. Kwa sababu ukicheka peke yako utaonekana kama chizi. Kwa hiyo nitasupport kule kucheka, tutataniana kidogo, lakini si mkorofi, na nikiona mtu amechukia huwa napenda kujishusha.
Refresh.